Karibu sana katika Hoja Mezani ya MorningTrumpet, na leo hii tunaongelea safari ya matumaini. Matumaini ni moja ya vitu ambavyo vinawasaidia watu kuweza kutimiza malengo yao, lakini leo nataka kujua tuko na nani. Mtazama hii hapa kwanza.
Safari ya matumaini ya binti mrembo Doreen Odemba anayeishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi haikuwa rahisi mwanzo, lakini mambo yalibadilika pale alipoamua kuvunja ukimya na kujitangaza ili kuokoa wengine. Alizaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi miaka 26 iliyopita. Hapa nchini Tanzania, tangu ulipoingia ukimwi mwaka 1983, maambukizi mapya bado hayajakoma. Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Uwekezaji, Dorothy Mwaluko ametoa taarifa kuwa hali ya maambukizi mapya ya ukimwi bado ni tishio, ambapo takwimu za Tanzania zinaonyesha kuwa takriban watu 72,000 hupata maambukizi mapya kwa mwaka. Takwimu hizo ni sawa na wastani wa watu 6,000 kwa mwezi, ikimaanisha zaidi ya watu 200 kwa siku au watu 8 kwa kila saa huambukizwa virusi vya ukimwi. Kati ya hao wapo ambao bado hawajui kama wana maambukizi na wapo ambao wanajua kama alivyo Doreen. Doreen yeye alijua baada ya kuambiwa na dada wa kazi, yani house girl, akiwa darasa la 7 mwaka 2007. Ni siku ambayo hataisahau, kwani alianza kushuhudia unyanyapaa wa hali ya juu juu yake kwa hali ambayo alikuwa nayo ya kiafya. Doreen, mkazi wa Dar es Salaam, baada ya kukubaliana na hali kuwa ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sasa anaishi maisha ya kawaida na anafanya shughuli za kumuingizia kipato, ambapo amebobea katika ujasiriamali wa bidhaa za chakula na mapambo. Anatembea na dawa zake na kunywa hata kwenye umati wa watu bila kuogopa, huku akiendelea kujitangaza, na ameanzisha pia foundation yake ya kutoa elimu na kusaidia wengine ambao wana maambukizi na hawajajikubali na kuwalinda ambao hawajapata. Haikuwa rahisi kwa Doreen kujitangaza kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini kama kijana limekuwa jambo lililofanya mabadiliko makubwa na kuokoa vijana wengi, kwani takwimu zinaonyesha kundi la vijana wenye miaka 15 mpaka 24 wanachangia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa asilimia 40 na kulifanya kundi hilo kuwa kwenye hatari kubwa zaidi. Doreen ana matumaini na ndoto kama vijana wengine, ikiwepo ile ya kuolewa na kuwa na familia. Anaamini kizazi salama kinawezekana kwa kuzingatia masharti ya wataalamu wa afya, kupima na kuwa mkweli, kwani kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha, na kwa tabasamu lake la matumaini hakuna ndoto atakayoshindwa kutimiza.
Tabasamu lake la matumaini umeliona, tabasamu zuri kabisa. Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikisisitizwa sana ni kuwa na matumaini, na Rais wa 44 wa Marekani Barack Obama aliwahi kuandika kitabu kinaitwa Audacity of Hope, akieleza ujasiri ambao upo katika safari ya matumaini. Leo hii tuko na mwanadada Doreen Odemba ambaye anaishi na virusi vya ukimwi takriban miongo miwili na nusu hivi, miaka 26, na tumeona pia historia hiyo ambayo Balkis ametupitisha kumhusu yeye. Doreen, mambo vipi?
Poa poa.
Karibu sana kwenye MorningTrumpet.
Asante. Asante sana.
Karibu sana Doreen.
Asante sana.
Si rahisi sana mtu kutazama hivi na kugundua kwamba unaishi na maambukizi hayo, lakini unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho pengine kimekufanya uwe bado unaonekana vizuri na tabasamu, unaonekana mwenye furaha wakati wote?
Kitu kikubwa ni uzingatiaji wa utumiaji wa dawa. Watu wengi huwaga hawazingatii swala zima la kutumia dawa. Ndio maana unakuta baadhi ya watu wengi unakuta wanakuwa na afya ambayo imedhoofika, lakini pia ni kujikubali. Unajua ukishajikubali kwamba mimi nina tatizo fulani, basi utaishi maisha vizuri tu kama watu wengine.
Asante.
Asante Doreen. Ni tabasamu kwa hakika, Goodluck umeliona.
Kabisa.
Labda uanze pia kwa kutupitisha kuanzia namna ambavyo ulipata taarifa hizi, lakini baada ya hapo ulizipokea vipi? Tumeelezwa ulikuwa darasa la 7 kwa kipindi hicho.
Yeah, kiukweli nilipata taarifa kwa mshtuko, lakini naweza nikasema namshukuru Mungu kwa sababu wazazi wangu ama walezi wangu walikuwa wana mpango wa kunificha labda mpaka miaka fulani. Lakini kupitia dada wa kazi aliweza kutamka tu kwa hasira Kwa sababu nilikuwa nimetoka kucheza, alafu hospitali alikuwa anapewa masharti kwamba natakiwa nipumzike, nisicheze sana, nisichoke ili kusudi dawa ziweze kufanya kazi. Kwa hiyo dada aliweza kughafilika tu kwamba kwa nini umetoka kucheza, unajijua kwamba una ukimwi. Kwa hiyo ile kauli alivyotamka pale, nikasema mimi na ukimwi, alafu kiangalia shule tulikuwa tunafundishwa. Kwa sasa nikaanza kuvuta zile picha ambazo shule tulikuwa tunafundishwa kwamba mgonjwa wa ukimwi yuko hivi, anafanana hivi. Hospitali nilikuwa nikienda naambiwa yule yule unamuona anaumwa ukimwi, usipokunywa dawa utakuwa kama yule. Kwa sasa nikaanza kuvuta zile picha, nikasema kwamba na mimi na maana ndo nipo kama wale watu. Kwa hiyo kiukweli ilinichukua muda kidogo kuweza kukubaliana na hiyo hali.
Ilikuchukua muda gani, Doreen, baada ya kupata hizo taarifa kuweza sasa kukubaliana na ile hali?
Kiukweli ilinichukua muda mrefu sana. Mpaka nilipofika sekondari, yani bado nilikuwa yani mimi nilikuwa najihisi kwamba ni wakufa muda wowote.
Na kitu gani labda kikaja kikabadilisha mawazo hayo mpaka hivi sasa?
Kiukweli ni Mungu. Mungu alinisaidia sana, na nilikuwa kila siku na sali namwambia Mungu, hebu nipe ujasiri nikubaliane na hii hali. Hata kama ndio ninaishi na maambukizi, lakini nitafanyaje? Nipe ujasiri kwa sababu sikuomba hichi kitu na sio kwamba nilienda nje nikakitafuta. Hapana, ni kitu ambacho nilizaliwa kutoka kwa marehemu mamangu. Kwa hiyo ni Mungu tu ndo ambaye alinisaidia, nikaendelea na maisha, nikakubaliana na matokeo.
Na Doreen, kama unakumbuka, ni lini hasa ilikuwa sasa rasmi umekubaliana na hiyo hali na baada ya hapo maisha yako yalibadilika kiasi gani?
Kiukweli kipindi ambacho nilikubaliana na hii hali nilikuwa nimeshamaliza sekondari. Nilikuwa takriban kwenye miaka 20 na kitu hivi. Ndio kipindi ambacho sasa hapo nikakaa nikasema okay, hamna shida, mimi tayari nishakubaliana na matokeo, acha maisha mengine yaendelee.
Doreen, tofauti na watu wengine ambao inawezekana pia wanaishi na maambukizi haya, umejitoa wazi na kusema kwa jamii. Ni msukumo gani ambao uliupata wa kuweza kuambia watu na hata kuanzisha pia taasisi yako kuhusiana na kuwapa elimu watu kuhusiana na maambukizi haya ya ukimwi?
Msukumo wangu ilikuwa ni kutokana na changamoto ambazo nilizipitia. Kiukweli nilipitia changamoto nyingi sana, hasa ya unyanyapaaji. Unyanyapaaji na unyanyasaji. Nilinyanyasika sana, nilinyanyapaliwa sana. Kiasi kwamba ilifika hatua nikawa nakaa chini mwenyewe najiuliza kwamba kwani mtu ambaye anaishi na virusi ni kwa nini watu wanatuona kama vile sisi ni watu dhaifu, ama kwa nini tunaonekana sisi yani hatuwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo zile changamoto za kunyanyapaliwa, kunyanyaswa, kunyoshewa vidole. Unaona Doreen yule anaishi na maambukizi. Doreen mamake alifariki na maambukizi. Kwa sasa zile changamoto zikazidi kunipa nguvu na hamasa. Nikasema hapana, naweza kufanya kitu kwa ajili ya vijana, hasa vijana wenzangu tunaoishi na hii hali, lakini sio vijana tu, hata jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ikanipelekea nikasema okay, acha nifanye hichi kitu. Naamini kuna watu ambao wanaishi ama wanapitia yale ambayo mimi nimeyapitia.
Umeonyesha ujasiri mkubwa sana hasa kujitangaza na jamii iweze kufahamu hali yako, lakini umezungumzia pia suala la unyanyapaa, namna ambavyo ulikabiliana nalo. Baada ya kujitangaza, unyanyapaa umepungua ama umeongezeka kwa kiasi gani?
Kiukweli kwa upande wangu umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Yaani umepungua kiasi kwamba mpaka nikasema kwa nini sikufanya hichi kitu mapema, labda yamkini ningekifanya mapema, basi unyanyapaji ungekuwa kwangu umepungua. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, yani unyanyapaji umepungua kwa kweli kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na hapo awali.
Na lengo kuu hasa la kuamua kujitangaza ilikuwa ni nini?
Lengo kubwa la kujitangaza ilikuwa kuwapa hamasa vijana kwamba kuishi na maambukizi sio kufa. Kuwapa hamasa jamii kwamba mtu anaishi na maambukizi ana uwezo wa kufanya shughuli kama watu wengine. Lakini pia lengo la kujitangaza ni kusaidia jamii kutokomeza swala zima la unyanyapaji kwa watu wanaoishi na maambukizi. Lakini pia kuwahamasisha vijana kwamba ukimwi upo na kila siku watu wanazidi kuambukizana.
Bila shaka wapo watu mbalimbali ambao walikutafuta sasa baada ya wewe kujitangaza, miongoni mwao wakiwa ni wale pia ambao wanapitia changamoto hiyo. Ni msaada gani ambao wewe binafsi unaweza ukawapatia ama umekuwa ukiwapatia?
Msaada mkubwa ambao nimekuwa nikiwapatia ni kuwasaidia kuanza kutumia dawa za ARV. Na namshukuru Mungu kwa kweli. Nimeshasaidia watu hata 20 wanapita, Wengine ni ndani ya Dar es Salaam, wengine ni mikoa ya nje. Wameanza kutumia dawa na wengi wanatumia maelekezo kila siku, majibu wanavyoendelea, na wengine wanasema kwamba wanaendelea vizuri. Kwa hiyo nimesaidia kwa kiasi kikubwa. Nimesaidia kuanzia watu kuweza kuanza kutumia ARV.
Tuambie vipi kuhusu labda ndugu zako wengine kama wapo na wenyewe hali yao labda pengine iko vipi, na hata pia yule dada yako wa kazi ambaye alikupa hizo taarifa sasa hivi na namna alivyokuwa anakuona wakati ule, anakuchukuliaje sasa hivi ama anakuonaje sasa hivi?
Kiukweli ananiona, yani mara mwisho nilienda kumuona nyumbani kwake, alinifurahia kwa kweli na akanipongeza kwa kitu ambacho nimekifanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu ananifurahia. Yeah.
Hakuwahi kujisikia vibaya labda ile kwa sababu ilimtoka akiwa na hasira?
Pengine.
Hapana.
Na hivi labda unaisema hivi labda wakati mwingine kwenye vyombo vya habari akisikia anasema kumbe mimi ndo nili.
Hapana, hapana.
Vipi labda ndugu zako wengine, labda kaka, dada kama wapo labda?
Mimi kwa upande wangu nilizaliwa peke yangu.
Okay.
Yeah, nilizaliwa peke yangu.
Aha. Sawa sawa. Ni swala ambalo naweza kusema ni ujasiri wa aina yake pengine. Na taasisi ambayo umeamua kuianzisha, tunasema Safari ya Matumaini, sio? Pengine unatazamia nini, labda jamii sasa iwe na uelewa gani hasa kuhusiana na suala hili?
Okay. Kwanza kabisa lengo la kufungua taasisi ni kwa sababu tunataka tufikie watu ama tufikie jamii kwa ujumla. Kwa sababu hapo mwanzo nilikuwa nafanya mimi peke yangu, lakini nikaona sitoweza kufanya peke yangu na sitoweza kufikia jamii ama mikoani mimi peke yangu. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisifungue taasisi ambayo tutaweza kusaidia jamii ndani na nje, ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo naamini kupitia taasisi ya Doreen Odemba Foundation tutaweza kufikia jamii kwa ujumla na hata kufikia vijijini, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa napata simu kutoka mikoa mbalimbali wanalalamika kwamba sasa Doreen, sisi wengine tunakuona tu, tunakusikia, tunatamani tukuone, tunatamani tuone jinsi ulivyo, tukuone live, uongee na sisi, huku watu wanaambukizana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni lengo moja la kufungua hii taasisi.
Doreen, umetueleza kazi mbalimbali za taasisi yako na mafanikio ambayo pia mmekuwa mkiyafanya kwa kuelimisha watu. Nataka kufahamu kuna muda ama wakati wowote ilitokea ukiwa peke yako, ukiwa mwenyewe umejifungia labda nini, yani ukawa unajisikia vibaya kwa watu labda kusema ama kukunyoshea vidole kwa namna yoyote ile, na ulifanya nini wakati huo?
Kiukweli hiyo hali ishanikuta. Na kuna hali moja ambayo ndio ilikuwa ni mbaya. Ilikuwa ni hali ambayo nilikuwa nimechukua vidonge, yani nimeweka mkononi kwamba nimeze vile vidonge nife. Kwamba nilifikia hatua ile hali ambazo nilikuwa nazipitia zilinichosha. Kwa hiyo hiyo siku sitosahau, nilikaa tena, nilichukua ARV zile nikaweka kwenye glasi, nikaweka na maji, nikaweka maji vikawa vizito vikayeyuka. Kwa hiyo yani lengo lilikuwa ninywe nimalize hapo, sasa ni mimi ndio iwe bye bye. Lakini namshukuru Mungu alinitia nguvu and nikajikuta kwamba hapana, kwa nini nifanye hichi kitu na wakati sikukiomba, ni kitu ambacho kimetokea tu kwa mpango wa Mungu. Yeah.
Kwa vijana wenye umri kama wako Doreen, mara nyingi unakuta yuko kwenye mahusiano, ana mpenzi na nini. Vipi kwa upande wako wewe na kama unaye, labda anaichukuliaje hali yako pengine, na mwanzoni wakati unamwambia alijisikiaje?
Swala la mahusiano nisiliongelee sana, japokuwa nipo kwenye mahusiano, lakini huyo mtu namshukuru alilipokea hili swala vizuri.
Ndio.
Ya, niishie tu kwanza hapo.
Sawa, inatosha sana.
Asante sana.
Kwa watu ambao pengine Doreen wapo kwenye mahusiano na mtu ambaye pengine ana hali kama hiyo, ni kitu gani ambacho pengine ungependa kuwashauri kwamba okay, kuna uwezekano wa kuwepo kwenye mahusiano na mtu ambaye yuko hivi na wewe pengine usipate, na hata mkawa kwenye ndoa na mkapata na mtoto kabisa na bila wewe kupata maambukizi?
Well, hiyo swala nilikuwa watu wengi sana waga wananiuliza, na hata wengine ambao wako positive, unakuta mtu anakuambia Doreen, mimi na hii hali yangu I wish nipate mtu wa hali kama ya kwangu, lakini waga nawatia moyo kwamba kuna uwezo mkubwa wa 100% Ukaishi na mtu ambaye yuko negative na mkapata watoto, mkazaa na hata usimwambukize, lakini tu endapo utafuata masharti. Ukifuata masharti ya dawa, ukifuata masharti ya wataalamu wa kituo cha afya, kuna uwezekano mkubwa wa 100% ukaolewa ama ukaoa mtu ambaye anaishi na maambukizi na mkazaa watoto ambao hawana maambukizi. Nina ushahidi wa watu wengi sana.
Doreen, ungependa labda jamii ifahamu kitu gani ama kiasi gani ili kuweza kuepuka sasa maambukizi mapya kuyapata?
Kiukweli jamii inatakiwa ifahamu kwamba ukimwi upo, halafu na maambukizi mapya yapo siku hadi siku, kama ambavyo tumeona takwimu za kutoka kwenye taasisi ya TACAIDS kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi, maambukizi mapya bado yapo kwenye kasi. Kwa hiyo kama jamii inatakiwa ielewe, na hasa hasa vijana, kwa sababu tumeona kwenye takwimu kwamba vijana ndio wapo kwenye hatari kubwa. Kwa hiyo kama jamii inatakiwa itambue na ifahamu kwamba ukimwi upo na siku hadi siku maambukizi mapya yanazidi kuzaliwa. Kwa hiyo jamii inatakiwa izidi kupata elimu siku hadi siku.
Siku ya ukimwi duniani inakaribia, labda ni maandalizi gani kama taasisi pia ama binafsi mmeyafanya kuelekea siku hii?
Kiukweli bado hatujaliweka sawa hili swala kwa sababu taasisi yenyewe haina muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaamini tutakapoweza pale kwa kiasi kidogo tutaweza kufanya kitu chochote. Kama itashindikana basi kwa mwaka ujao. Na sisi taasisi yetu hatutaki kufanya hii siku kwamba iwe ni siku ya ukimwi ndio tu tuipe kipaumbele. Yaani itakuwa ni swala ambalo ni siku, yani sisi kwetu itakuwa endelevu.
Endelevu.
Yaani kila siku itakuwa ni swala la kuwapa watu elimu, kuwafundisha, kuwaelimisha na kuwapa mambo ambayo yanahitajika yaweze kuelewa.
Doreen, ni namna gani pengine wadau wanachangia ama wanakuwezesha wewe kuendesha taasisi yako? Na pengine ungeweza kutumia fursa hii kuambia wadau wote namna gani ambavyo wanaweza na wenyewe wakashiriki katika kuiwezesha hiyo taasisi yako kuwafikia watu wengi zaidi, hasa kutoa elimu kuhusiana na hilo.
Kwa upande wa wadau ni kweli kabisa kwa sasa hivi taasisi yetu tunahitaji sana swala zima la wadau, kwa sababu lengo letu kubwa hatutaki tuishie tu hapa ndani. Lengo letu kubwa tunataka tufikie jamii nzima, yani Tanzania nzima, na tufike hata kwenye vijiji ambavyo watu hawajui WhatsApp, watu hawajui Instagram, watu hawajui mitandao. Kwa hiyo lengo letu kubwa tunaomba kwa wadau ambao wataweza kushikana pamoja na sisi kuweza kusaidia jamii yetu, kwa sababu mimi naamini kuna watu ambao wako sehemu tofauti tofauti hawajui swala la maambukizi, hawajui elimu, bado elimu ni ndogo kwa upande wao.
Doreen, kuna mwanamitindo maarufu sana anaitwa Miriam Odemba.
Yeah.
Wewe Doreen Odemba una ndugu naye?
Yeah, ni ndugu yangu.
Ah, ni ndugu yako.
Yeah.
Kwa hiyo ni ndugu yako kabisa, yani ile tuseme
Yeah. Mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo.
mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo.
Yeah.
Okay. Na Doreen, umetueleza mama alifariki 2003 na pengine mpaka unafikia hapa ulipo ni watu gani ambao wamechangia wewe kuweza kufikia ndoto zako na pengine ambao pia wanaendelea kukushika mkono kuhakikisha kwamba yale malengo yako unayatimiza?
Kiukweli nashukuru familia yangu.
Ndio.
Familia yangu ya upande wa marehemu mamangu walisimama na mimi sana. Walinisomesha akiwemo na baba yangu mzazi. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Yaani walinisomesha mpaka form 4 japo sikumaliza kutokana na kuumwa, nilikuwa naumwa sana, ni hata masomo darasani nilikuwa si vizuri vizuri.
Mpaka kiwango gani? Ndio. Sawa.
Doreen, uelewa wa watu kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi ukoje, unaonaje kuanzia kipindi kile miaka ya nyuma, uelewa wa watu namna ambavyo taarifa zilikuwa zikiwafikia, lakini kwa hivi sasa unadhani uelewa umeongezeka, upo sawa, umepungua?
Kiukweli uelewa bado ni mdogo sana. Yaani uelewa wa swala zima la elimu ya maambukizi mapya bado ni ndogo, na watu wanachukulia hili swala kikawaida. Kwa sababu ndo maana unakuta hata baadhi ya vijana hawapendi kwenda kupima. Ni kwa sababu tu elimu bado haijawafikia vile ambavyo inatakiwa kuwafikia. Kwa hiyo hata swala zima la unyanyapaaji, unyanyasaji bado kwenye jamii bado vipo. Kwa sababu napataga sana jumbe nyingi, mtu anakupigia simu, Doreen, mimi niko hivi, familia yangu wananitenga, marafiki wananinyanyapaa. Kwa hiyo uelewa kwa jamii yetu bado ni mdogo sana.
Kuna ile hali Doreen ya kuogopa labda pengine kupata matokeo, mtu anaweza akaamua tu leo naenda kupima, lakini yule muda wa matokeo anaweza akasema ngoja niende kwanza toilet ama wapi, alafu anakuambia bana, wakati nimetoka pale nimezunguka zunguka nimejikuta niko nyumbani.
Akaondoka.
Sasa mtu ambaye anaogopa kupokea hasa majibu, ni kitu gani hasa ambacho kinasababisha, na watu kama wanawashauri kitu gani?
Hiyo ndo ambao nimesema ni kutokana na elimu kuwa ndogo. Kwa sababu jamii yetu ikipewa elimu, mi naamini hakuna mtu ambaye atashindwa kwenda kupima, hata wewe, hata wewe. Yaani issue ni kwamba elimu bado imekuwa ndogo, na jinsi ambavyo taarifa zinatolewagwa kwa jamii ndio inapelekea watu kwamba ukimwi uko hivi. Lakini elimu ikizidi kutolewa siku hadi siku, na swala hili isichukuliwe kwamba ukimwi upewe kipaumbele siku ya ukimwi duniani. Lakini hii elimu ikiwa inatolewa siku hadi siku, yani watu wasitulie tu kwamba wasubiri hadi siku ya ukimwi ndio wanajua kwamba kumbe ukimwi upo. Lakini elimu ikizidi kutolewa, naamini jamii yetu hata vijana hawatakuwa wanaona uoga kwenda kupima.
Ni ushauri gani Doreen ambao ungeweza ukampa mtu ambaye labda amepata maambukizi hasa? Kitu gani ambacho akifanye cha kwanza kabisa sasa amepokea taarifa hizo? Nini ambacho unaweza ukamshauri afanye?
Kitu ambacho kikubwa ninaweza kumshauri mtu ambaye kaenda hospitali akapata majibu kwamba amekutwa na maambukizi. Kitu cha kwanza anatakiwa afahamu kwamba kuishi na maambukizi sio kufa. Kuishi na maambukizi hakuwezi kumfanya kukashindwa kutimiza ndoto zake. Na kuishi na maambukizi hakuwezi kumfanya akashindwa kufikia ile safari yake ya matumaini. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kufanya ni mara moja kwenda kuanza kutumia dawa. Kwa sababu akianza kutumia dawa itamsaidia kuweza kuanza kupunguza yale makali ya virusi na ataweza kuishi maisha mazuri na yenye afya kama Doreen Odemba.
Asante sana Doreen kuungana nasi. Mwisho kabisa, unajua swala kama hili linahitaji pia matumaini na ujasiri mkubwa. Mwisho kabisa, ni ujumbe gani ambao ungependa kuwaambia watu kuhusiana na hichi ambacho pia wewe unakifanya?
Kitu ambacho ningependa kuwaambia jamii, vijana, ni kwamba kijana ambaye unaishi na maambukizi ama ambaye hauna maambukizi, ni kwamba maisha ni haya haya. Na kwa changamoto yote unayokutana nayo, aidha ni ugonjwa wowote, kitu cha msingi ni kujikubali na pia uache tu maisha yaendelee. Kwa sababu ukisema kwamba utake kufa na nini haitosaidia. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kufurahia maisha na maisha yaendelee.
Kufurahia maisha na maisha yaendelee. Asante sana Doreen, anamaliza hivyo pia na tabasamu murwa kabisa. Tulikuwa tunaongelea safari ya matumaini ya Doreen Odemba miaka 26 na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kidogo niseme virusi vya corona.
Virusi vya corona.
Maana imezoeleka hiyo.
Labda pia Doreen, watu wanaweza wakapataje mawasiliano yako kuweza kufahamu mengi zaidi vile ambavyo unafanya?
Wanaweza kunicheki kupitia Instagram page yangu, natumia Doreen #Odemba. Kwa hiyo kule wataweza kunipata vizuri na kule watakutana hata na namba zangu za simu, email, watanipata.
Na taasisi labda kuna
Na taasisi pia ni Doreen #Odemba #Foundation.
Okay, ofisi zenu pia ziko wapi ama kwa sasa hivi bado ziko?
Yeah, kwa sasa hivi bado tupo kwenye mchakato.
Asante sana.
Doreen, asante sana. Karibu sana kwenye MorningTrumpet.
Asante sana.
Asante sana Doreen.
Asante sana.
Karibu sana.
Na tunahitimisha hivyo na Doreen. Bado MorningTrumpet inaendelea, usiondoke.